Mnaisikiliza kwa umakini kuliko mwanzo, na haina kusema badilisha sura, tumeshachoka. Qur'ani ina muujiza, takshairu ljuludi wa talinu lqulub. Muujiza wa Qur'ani inasisimua ngozi, inalainisha moyo, unaweza ukajikuta unalia na hata hujui kinachosemwa. Hii ndio Qur'ani. Ndio maana yule Walidi ibn al-Mughira, fadharni wa man asema fadharni inni khalaqtu wahida, nimekosea kidogo, fadharni, niachie mimi huyo nilomuumba peke yangu, kwa sababu Walidi ibn al-Mughira katika sura hiyo alikuwa hapendi kusikiliza Qur'ani. Alisikiliza Qur'ani asema innahu wallahi la halawa, hii ni tamu na huu ni uchawi mzito ushaanza kunipata. Aliathirika na Qur'ani kafiri huyu bila kupenda. Suratu Salam. Lakini pia inaitwa sab'un min al-mathani, kitu cha kujirudia. Pointi yangu inaitwa Ummul Qur'ani, inaitwa mama wa Qur'ani. Kwa nini iitwe mama wa Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani yote imetafsiriwa na Suratul Fatiha. Ushindwe tu. Kwa lugha fupi, haya maneno matano nilokutajieni, tauhid, tabshir, indhar, qasas, wadua, basi yote yamo ndani ya Suratul Fatiha. Faman Muhammad, ni nani mtume? Kitabu kizito hichi kimeshushwa kwake. Tena si nikuongeze kumalizia, ilikuja Suratu An'am, hii nayo imeshuka nzima japo ndefu. Ndio maana ukiwasomea majini wanapata tabu sana hii sura hii. Unaweza ukaua jini katika sura zenye kumwathiri jini kwa wale wasomaji qurra, watu wa ruqya. Suratu An'am ilishuka na malaika 70,000. Suratu Yunus ilishuka na malaika 30,000. Ayatu Kursi ni aya moja tu, malaika 30,000. Tukija katika Zukhruf kuna aya fupi tu, wanasema mujazul mabna walakinaha adhima maana. Aya hii imepata utukufu. Mtume sikapigwa mawe kule Taif, kadhalilishwa, siku anakwenda Isra wal Mi'raj, wakaletwa mbele mitume wenzie, walivyopigwa, walivyouawa, walivyokatwa na alama zao. Kisha akashushiwa aya hii, ilikuja na malaika 20,000, ikawa inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina, uliza mitume wenzio walosagika, kuna mtu ambaye alikubali tauhidi ichezewe? Akiwatizama mtume walivyodhalilika, ikawa aya hii imekuja kumliwaza tena. Aya hii ukubwa wake na uzito ni katika aya sita ndani ya Qur'ani, kwa uzito wake hazikuteremka ardhini wala mbinguni isipokuwa aya hizi. Mwenyewe mtume alipofika sehemu ya Sidr kwenye mti unaitwa mkunazi, alipigwa taa kama kuchanganywa, manake aliona mitaa mizuri, rangi za ajabu. Mti gani huu? Kwenye mti katikati pale akaona kitanda cha dhahabu. Akaona huu mti kila chini ya jani lake kuna malaika anamsabihi Allah. Alafu pale akaona ishara za pepo. Mtume asema niliona rumman, makomamanga, kalqilalu hajara, kama mtungi wa sehemu itoto hajara. Mitungi hii zamani ilitengenezwa, unaweza ukaweka gunia 100 za mpunga ndani yake. Akaona ndege wakubwa, kisha ukaona nini? Akasema siwezi kuelezea isipokuwa mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Macho hajai kuona, masikio hajasikia, moyo hauja imagine. Eleweni tu hivyo, siwezi hata kutoa sifa zake. Alipofika kwenye mti huu aliambiwa bado safari ipo, tunaenda mbinguni. Jibril alitaakhar, alichelewa hapa kidogo. Sayyidina Jibril akaambia, we nenda, ukienda utafanikiwa, mimi nikienda nitateketea. Wanasema sehemu hiyo kikamchukua kiwingu Mtume, takaddam in takaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Alipofika sehemu ile, angalia Mtume anavyotisha ndugu zangu, akamuona mtu kile kivuli cha nuru ya arshi ya Mungu anaogelea, na wakati Jibril kakimbia kile kiwingu cha nuru, na nuru yake kali ilikuwa apoteze maisha. Ndio ile mshairi asema hatta balagta samaa la yutwalu laha ala janahin wala yukhfa ala kadami. Sasa mtume kumwona mtu anaogelea kwenye nuru, akauliza amalak, huyu ni malaika wa sampuli gani alomzidi Jibril kufika hapa? Akasikia sauti naambia la, Huwa nabiyun au ni mtume? Akasikia sauti naambia la. Sasa huyu ni mtu wa sampuli gani? Akasema huyu ni mtu ana vitu vitatu. Hakuwahi kumkosea mzazi wake hata kwa bahati mbaya. Anashikamana na misikiti ya Mtume Muhammad, anamtaja sana Allah, anamtaja Mungu. Huyu mtu ni nani? Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema yule ni mimi. Na ukisema siye, tuambie ni nani? Insaha, kama ni yeye. Angalia huyu mtu tu alolelewa na Mtume Muhammad anaweza kupasua, anampiku Jibril. Yeye mtume pale ilikuwa simple. Alipopita sehemu kama zile akakutana na aya kama hizi. Ya kwanza ndio hiyo wasal, nyingine amana rasul mpaka mwisho, na tatu za mwisho unaanzia kule katika Safati, wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Daraja ya mtume ni kubwa sana. Mwisho cha kufanya kutokamana na wakati hautoruhusu tena. Kilichotakiwa kwetu sisi ni kumtakia rehma, na nataka tuponyane. Sahaba mmoja Ubay bin Kaab alimwambia Mtume, nataka nikusalie 24 hours, 25, 24 saa, robo siku, masaa 25. Mtume akamwambia sawa sawa, wa inzidta khair, ukiadjust ukizidisha bora, basi tufanye nusu siku, sudusi, thumuni. Akamwambia kama utafanya nusu siku vizuri, lakini hapo pia ukiongeza. Akaja akamwambia sasa mimi nitaka nikuswalie kwa siku masaa 24, unasemaje? Mtume akamwambia sasa ukifanya siku nzima Mwenyezi Mungu atakuondoshea ghamu yako. Hutuba yote ilikuwa nakuja hapa. Maana ya ghamu, tuna mambo mengi bwana hayajakaa sawa. Umeposa, umekataliwa, umekopa mtaji wa spare, umekufa, unadaiwa, unataka upate hichi. Kila mmoja ana amali. Yani tuna changamoto, ziwe za kimasomo, ziwe za kibiashara. Tuna future, tuna malengo, yawe karibu yawe mbali, kila mmoja hapo alipo kuna vitu anaungulika navyo. Hii lugha aloambiwa ni nzuri. Mtume kampa takriri, ukikithirisha kunisalia mimi hasa, Mwenyezi Mungu ataondosha zile tumuhu, yale malengo yako unayoyataka yatakamilika. Wallahi sije nikaja kulia ndani ya khutba. Jana nilitoa darasa hii nikataja hichi kipengele hichi, pole sana nimeshakuibia dakika 5 hichi kipengele. Leo nikasema kabla ya kwenda Ijumaa, manake amali bora baada ya kusoma sura Kahfi siku ya Ijumaa kumswalia Mtume. Nikawaambia waumini msikitini, leo sasa tumswalieni Mtume, kwa sababu ukimswalia hasa Ijumaa, yule Jibril tulomtaja anakuja, analichukua jina lako, anaenda mpaka nalo kwa Mtume kule kaburini. Ini sharafa hii wanakutaja. Mimi Uthman Michael leo nimetajwa kaburini kwa Mtume na wakubwa wawili watukufu, Mtume Muhammad pamoja na Jibril. Kaambiwa kakuswalia Mtume, naye kanirudishia. Sasa nilipoamka leo nikamswalia mara 1440. Kwa nini nimefanya hivi? Nikipiga mahesabu kwa siku 24 hours itakuwa kila lisaa nimemswalia mara 60 Mtume Muhammad. Basi kuna jambo liliapply limekaa kimya. Wallahi wa billahi, nipo makama ya Mtume. Leo nilivyomsalia Mtume, shekhe, lile jambo ndo limechelewesha kuja, limetiki. Mtume anatisha, mtumieni Mtume, tumswalieje? Kaifa nusalli alaika, tufanye vipi? Nitakupa fupi tu, sema tu Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Ukiwa kwa shughuli zako unatembea, kithirisha. Ukiwa sijui unafanya nini, kithirisha. Wewe fanya kwa wingi. Uniambie wewe kama mpaka Ijumaa ijayo utakuwa una madeni. Tunamwomba Allah atupe fadhila za Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul